Asante, asante. Nilichokigundua mimi, mfumo hauwataki Hamas, na Hamas ndio kipindi Hamas inaanzishwa miaka ya nyuma 87, 82, 87, pengine walikuwa na malengo mema sana, malengo makubwa sana, na pengine katika fikra zao Hamas waliamini ya kwamba wanaweza wakafanya makubwa, wakawa pengine wakombozi wa Palestina katika fikra zao. Lakini mambo yamekuwa tofauti mpaka sasa, kwa sababu kwa miaka yote 30 hali imekuwa ni ngumu sana. Wamepambana sana, wanapambana sana mpaka sasa, lakini mambo yamekuwa ni magumu kidogo mpaka sasa. Kwa hiyo tulikuwa tunauliza tu ya kwamba yako wapi mafanikio ya Hamas? Mafanikio ya Israel yako wapi? Lakini taarifa ambazo zimetoka zinasema kwamba Israel wamekiri wazi kabisa. Israel wanakiri kabisa kwamba hali ni mbaya. Yaani wanakubali kabisa kwamba hali ni mbaya. Wayahudi hao wanakubali kwamba hali ni mbaya. Lakini umoja wa kimataifa wao, umoja wa kimataifa huko busy na watu wanaokufa bila hatia. Nani anakwenda kulipa gharama? Nani anakwenda kulipa gharama za watu wanaokufa bila hatia? Wanawake, wakina mama, wazee, watoto. Maana hao ndo waathirika wakubwa. Marekani sasa sijajua ni Marekani ni mnafiki. Marekani tunafahamu ni mnafiki, lakini wakati mwingine sasa unafiki unazidi. Marekani ameonya kabisa, ameionya Israeli. Marekani ameionya. Sasa tunashangaa leo hii Marekani anawaonya Israeli. Kwanza ilikuwa ni Antonio Guterres. Antonio Guterres ameionya Israeli na ameomba Umoja wa Kimataifa, Baraza la Usalama la Umoja wa Kimataifa liingilie kati. Katibu mkuu wa Umoja wa Kimataifa. Kumbuka Wayahudi hawamtambui katibu mkuu wa Umoja wa Kimataifa, hawamtambui kabisa, hawataki kumsikia. Wanasema kwamba wao wanapigania taifa lao, kwamba Israel wanapigania taifa lao, wanajilinda. Sasa hoja ni kwamba unaweza kujilinda kwa kuvamia mataifa mengine, unaweza kujilinda kwa kuua watu wengine, unaweza kujilinda kwa kusababisha maumivu kwa watu wengine. Sababu hoja kubwa ya Myahudi wa michongo michongo anasema kwamba yeye anafanya vile ili kujilinda. Wamekufa watu 17,000 mpaka sasa. Umoja wa Kimataifa, Umoja wa Kimataifa bado upo, lakini watu wanaendelea kufa na umoja bado upo. Lakini sasa ukirudi kwenye hoja ya msingi, Hamas wako ndani ya Gaza, ila ni wachache. Imefika hatua Myahudi anaingia mpaka ndani ya Gaza, anakamata watu na kuwavua nguo hadharani. Imefika hatua IDF wanafanya unyanyasaji wa raia ndani ya Gaza. Umoja wa Kimataifa upo na hamna kinachofanyika mpaka sasa hivi. Umoja wa Kimataifa au ni umoja wa manyang'au? Sasa Myahudi amekubali kwamba yeye kama yeye mpango wake, lengo lake kubwa ni kuwafuta Hamas, kuwafuta Hamas. Lakini Hamas wakisikia kauli za kwamba Myahudi anataka kuwafuta huwa wanacheka.
Wanafikiri ni utani. Myahudi anakubali kwamba kwa wao kuwafuta Hamas sio jambo la leo, ni jambo litachukua muda mrefu sana. Huwezi kuwafuta watu kirahisi rahisi. Lakini taarifa zilizopo ni kwamba Hamas hawatakiwi tena kuendelea kuwa viongozi ndani ya Gaza. Mfumo umeamua. Mfumo umeamua. Mfumo umesema kwamba Hamas mpaka sasa hawana sifa ya kuendelea tena kuwa viongozi ndani ya Gaza. Mpaka sasa wanatakiwa waondolewe wote. Mfumo umeamua. Ndio maana tukamzungumzia Vladimir Putin, jasusi wa zamani wa KGB, mkombozi wa wanyonge. Tunatamani sana Vladimir Putin huyu aende akawasaidia Hamas, lakini inawezekanaje? Tunatamani sana wengi na wangeenda pale wakasaidia Hamas, lakini dunia ina taratibu zake. Haya mambo yana taratibu zake. Namaanisha kwamba hali ni mbaya hapo Gaza. Ndivyo ninavyomaanisha kwamba hali Gaza ni mbaya. Achilia mbali ya kwamba wanajeshi wa Israeli wanapigwa, wanajeshi wa Israeli wanauawa, achilia mbali ya mambo hayo, maneno ya mitandaoni. Tunafahamu ndio kwani Myahudi asipigwe yeye ni nani? Tunafahamu wa Israeli wanapigwa sababu wanapigana. Lakini hali ni mbaya Gaza. Nazungumzia hali ya kibinadamu. Nazungumzia hali ya watoto. Chakula hakuna tena, kimeisha. Waliambiwa waondoke kaskazini mwa Gaza wakimbilie kusini. Watu wakaondoka kaskazini mwa Gaza wakimbilia kusini mwa Gaza. Israel akafanya operation ndani ya kaskazini mwa Gaza. Operation nzito nzito, mashambulizi ya angani akafanya sana. Sasa hivi Myahudi huyo huyo baada ya kupata taarifa, baada ya Myahudi kupata taarifa kwamba Hamas wanaishi kusini mwa Gaza, wamejichanganya na watu kusini mwa Gaza, Myahudi amekuja tena ameanza kushambulia kusini mwa Gaza. Amesawa kwamba kusini mwa Gaza kuna watu wako hivi wengi. Kunazungumzia kwamba hali ni mbaya, hali ni mbaya ndani ya ukanda wa Gaza. Achana mambo ya Hamas, tunazungumzia Gaza kwa ujumla wake, hali ni mbaya. Antonio Guterres, katibu mkuu wa Umoja wa Kimataifa, amezungumza tutumie article 99, article 99, article ile baraza la Umoja wa Kimataifa likae chini, wapige kura, wachukue maamuzi ya kumzuia Myahudi asifanye vile anavyofanya. Ya huku mtandaoni ndio tunafahamu Hamas wako vizuri, tunawasifu Hamas wako vizuri, Hamas wapiganaji, Hamas wanaharakati, Hamas wanajiweza, Hamas watamshinda Myahudi, swala la muda tu, Hamas watamchakaza Myahudi, Hamas watakomboa ardhi. Hamas huku mtandao tunafahamu wanafanya kazi kubwa sana Hamas, lakini coverage ya Hamas ni ndogo. Hamas wako 30,000 kwenda 40,000, wakijiitahidi sana wanafika 50,000. Lakini coverage ya Hamas ni ndogo, hawana coverage kubwa kulinganisha na Wayahudi. Hamas wanajiweza, wana moyo wako vizuri, lakini coverage ni ndogo, msaada ni mdogo. Namaanisha hali ni mbaya ndani ya Gaza, mambo ni magumu. Achilia mbali wao Hamas. Lakini pia Marekani amenifurahisha kidogo. Amesema kwamba yani Marekani amemwekea condition, yani amemwekea yani Marekani kwa maana kwanza amemuonya Muisraeli. Sasa sijajua amemuonya au Marekani anajifurahisha, sina hakika sana, lakini Marekani amemuonya Myahudi Tulimsikia Austin alizungumza, Austin, ulisikia Austin alizungumza. Tumemsikia pia waziri wa mambo ya nje, msemaji wa ikulu ya Marekani alizungumza pia. Tumesikia pia Biden mwenyewe amezungumza. Na kina Antonio Guterres wamezungumza kwamba anachokifanya Myahudi sio kitu kizuri, wamezungumza, lakini Marekani ametoa mambo haya manne Myahudi anatakiwa asifanye ndani ya Gaza, mambo manne. Sasa sijajua sasa nini kimetokea hapo katikati. Lakini wakati huo huo Marekani huyu ndo anayemsaidia Myahudi. Sasa sijajua ni nini kimetokea. Marekani amemuonya Myahudi. Sasa sijui inaingia akilini au inakuwa ila amemuonya Myahudi. Sasa Marekani na Myahudi si ndugu wale, wanajuana. Wako hivi marafiki. Yaani Marekani na Myahudi ni marafiki wa kudumu. Kwamba uhusiano wao kati ya Marekani na Myahudi uwe hamna mtu anaweza akauvunja vunja uhusiano wao, kwamba wewe ni marafiki wako hivi. Lakini sasa tunashangaa Marekani amemuonya Myahudi. Sasa sijajua kwa nini kumuonya Myahudi Marekani. Mambo ni mukide mukide, mambo ni mpekeche mpekeche, mambo ni ya moto. Dawa ya moto basi ni moto. Katika ukuu wa Mwafrika tunasema acha manyang'au basi waendelee kumalizana, kwa sababu wameamua kumalizana wao kwa wao. Solution, mwafaka wa vita vya Palestina na Israeli ulifikiwa mwaka 1948 tarehe 14 mwezi wa 5. Walikubaliana ili kuepuka ama kuepusha purukushani, kuepusha piga ni kupige, kuepusha mauaji, ukandamizaji. Ni kwamba lazima Wapalestina wakubali uwepo wa Israeli, Waisraeli lazima wakubali uwepo wa Palestina. Kufanya hivyo utakuwa ni mwanzo wa amani Mashariki ya Kati. Lakini they listened not. They listened not. Mwisho wa siku wakaamua kumalizana. Mimi ni nani? Tamani sana vita vingeisha jana. Asanteni sana waungwana.